Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, nchini Uganda, mtoto aliyeathiriwa na hatua mbalimbali dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 asema ingawa korona imemnyima masomo na miguu yake, kamwe haitaipokonya ndoto yake. Kilimo hifadhi kinaturejeshea ujana, wasema wanufaika wa mafunzo ya kilimo yaliyotolewa na FAO mkoani Kigoma, Tanzania. Na leo mashinani tutaelekea Somaliland kusikia namna programu ya Education Cannot Wait ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto imewezesha watoto kuhudhuria shule. Karibu. Ni Alhamis ya Februari 25 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kutana na binti kutoka Uganda, Christine Joyce, ambaye anasema asilani hatolisahau janga la corona au COVID-19 ambalo mbali ya kumnyima masomo wakati wa sheria za kusalia majumbani limechangia kumwacha na kilema cha maisha. Hata hivyo, amesema hatokata tamaa ya kutimiza ndoto yake ya kuendelea na masomo na hatimaye siku moja kuwa daktari. Taarifa ya Jason Nyakundi inasimulia zaidi.
Hi, I'm Christine Joyce. I'm 15 years old. I'm from Kampala, Uganda.
Christine Joyce mwenye umri wa miaka 15 ni mkazi wa Kampala nchini Uganda, na sasa ana ulemavu wa kutokuwa na miguu yote miwili na anatumia kiti mwendo.
I've just woken up right now and I'm getting ready for the school. Come join me for the day.
Anasoma shule ya msingi na baada ya kuamka, kujitayarisha na kupata kifungua kinywa, anavalia sare ya shule na barakoa yake tayari kwenda shule, na kaka yake anayemsaidia kumsukuma kwenye kiti mwendo. Kama walivyo mamilioni ya wanafunzi wengine kote duniani, amefurahi sana shule zilipofunguliwa tena baada ya muda mrefu kusalia majumbani.
It felt great to know that I was returning to school because I was waiting for this moment for a long time.
Nilijisikia vizuri sana kujua kwamba ninarejea shuleni kwa sababu nilikuwa nausubiri wakati huu kwa muda mrefu sana.
I feel safe at school because our teachers take the SOPs seriously to avoid COVID-19.
Nahisi niko salama shuleni kwa sababu walimu wetu wanachukulia hatua za kujikinga na COVID-19 kwa umuhimu sana.
Pamoja na furaha kubwa aliyonayo kurejea shuleni, Christine anakabiliwa na changamoto kutokana na ulemavu alionao.
My school is not set up for a wheelchair, so I face many challenges in movement.
Shule yangu haikujengwa na mazingira ya kuruhusu kiti mwendo, hivyo napata changamoto kubwa ya kutoka sehemu moja hadi nyingine.
It's important for me to continue going to school because I get to engage with my teachers on a personal level by asking them questions where I don't understand.
Lakini ni muhimu kwangu kuendelea kuja shuleni kwa sababu napata fursa ya kuchangamana na walimu uso kwa uso na kuwauliza maswali ambapo sielewi.
Kabla janga la COVID-19, Christine alikuwa na miguu yake yote miwili hadi pale ajali ilipomfika wakati wa sheria za kusalia majumbani kutokana na corona.
One Monday evening in July, Mommy sent us in town to buy sandals, and that's when the car came and crashed into us.
Jumatatu moja jioni mwezi Julai, mama alitutuma mjini kununua ndala, na hapo ndipo gari lilikuja na kutugonga barabarani. Nilipoteza miguu yangu yote miwili na nililazwa hospitali kwa miezi 3.
And for me, I lost both my legs and I spent over 3 months in the hospital.
Akiwa hospitali alishuhudia upungufu mkubwa wa madaktari na Christine akapata motisha.
I decided to come back at school because my dream is to become a doctor.
Nikaamua kurudi shuleni kwa sababu ndoto yangu ni kuwa daktari, na njia pekee ya kuwa daktari ni kuendelea na masomo.
And the only way to become a doctor is to continue with studies.
Nchini Tanzania, mafunzo ya kilimo hifadhi yaliyotolewa mwaka jana na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa wakulima mkoani Kigoma yameanza kuzaa matunda na wakulima ndio mashahidi. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Naweza nikamshauri kwa mwaka ujao na yeye ajaribu kulima kilimo hifadhi.
Mkulima Merina Siganigwa, mnufaika wa mafunzo ya kilimo hifadhi yaliyotolewa na FAO kwa wakulima wa kata ya Muzye, wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, akitoa ushauri kwa mkulima jirani yake. Yeye na wenzake kupitia mashamba darasa walijifunza kilimo hifadhi kisichosumbua udongo, kuandaa mashimo kwa kufuata vipimo sahihi, kuweka samadi au mbolea za viwandani na kuotesha mbegu tatu katika shimo moja badala ya mbegu mbili au moja. Boniface Areheze ni mnufaika mwingine.
Faida ya kwanza, kilimo hifadhi ni kilimo ambacho mashimo yake yanatunza unyevunyevu. Lakini faida ya pili ni kilimo ambacho unaweza kupata mavuno mengi kwa eneo dogo. Lakini faida ya tatu ni kilimo ambacho hakichoshi kwa sababu unatumia teknolojia badala ya jembe la mkono, unatumia teknolojia ya kisasa. Badala ya kupalilia kwa jembe la mkono, we unachukua soro yako kinyunyizi, unapulizia shambani, tayari magugu umemaliza.
Boniface akatofautisha.
Tofauti ninayoiona ni kwa mfano hili shimo Ni zuri, linatunza unyevunyevu kama nilivyosema awali, lakini lina mahindi matatu wakati ni shimo moja, tofauti na kilimo hiki cha kawaida ambacho unaona kwenye shimo moja kuna mhindi mmoja. Kwa hiyo hapa ukipiga hesabu utaona jibu kamili kwamba hiki kilimo hifadhi kina mashina matatu, lakini yamebeba sawa sawa kama mnavyoona, lakini kina mahindi matatu yaliyobeba hivi mawili mawili, yako vizuri. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni wazi kwamba utavuna mengi zaidi.
Mamiro Kitumbo, afisa ugani kata ya Muzye, na ana ushauri kwa wakulima.
Kama bwana shamba, na washauri wakulima watumie kilimo hifadhi kwa sababu kitafanya warudi ujana, halafu kinasaidia kupunguza mmomonyoko wa udongo. Mashamba mengi tulionayo yamechoka kwa sababu tumekuwa tukisumbua udongo sana, lakini tutakapokuwa tumejikita kwenye kilimo hifadhi, utakuta watu wanarudi ujana, mashamba yatarudi upya na muda wa kupumzika kwa wakulima utakuwa mrefu tofauti na tulivyokuwa tumezoea. Na washauri wakulima watumie kilimo hifadhi kwa sababu ndio kilimo kitakachoenda kutukomboa na hii tabia ya kukaa tunaharibu mashamba, tunavamia vamia mashamba, tunachoma moto mashamba, hii tabia itapungua.
Mafunzo hayo ya kilimo hifadhi ni sehemu ya programu ya pamoja ya Kigoma KJP inayotekelezwa na Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake kama FAO kwa ushirikiano na serikali ya Tanzania.
Na punde katika mashinani tutasikia namna programu ya UNICEF ya elimu haiwezi kusubiri imemwezesha kijana Yahya wa jamii ya wafugaji Somaliland kuhudhuria shule. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vilevile kupitia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Ni wazi kuwa mboga mboga ni muhimu katika kuongeza damu na kinga dhidi ya magonjwa mwilini. Lakini je, wafahamu kwamba mbinu za kisasa za kilimo zinaweza kugeuza virutubisho kuwa sumu? Na je, unajua kwamba unaweza kutumbukia kwenye magonjwa hatari na kupoteza maisha usipokuwa makini na hilo? Mwandishi wetu wa Uganda John Kibego amezungumza na mtaalamu wa lishe katika hospitali ya rufaa ya Hoima Bwana Gilbert Mugabi anayeeleza athari za kutumia sumu katika uzalishaji wa mazao.
Some of these things are poisonous.
Naam, huyu ni mwanalishe mkongwe kwenye kitengo cha lishe katika hospitali ya rufaa ya Hoima.
Markets and time there's a lot of spray.
Hachagizi watu kula mboga mboga na matunda vilivyosindikwa.
That is the way to go. If you take some of these things these companies,
Hiyo ni njia sahihi kwa sababu hata virutubisho vya ziada mnavyopokea kutoka viwandani vinajumuisha mboga mboga na matunda haya.
supplements, extra from the fruits and vegetables, taking some of these things.
Sasa kwa nini hauwezi kula virutubisho hivyo moja kwa moja kwa njia asili na kwa bei nafuu?
So why don't you go the cheap and the natural way?
Anaelimisha kuwa mboga mboga na matunda husaidia kuongeza damu mwilini na kinga dhidi ya magonjwa. Nimemuuliza kuhusu matumizi ya viua vijidudu shambani
Encourages that the agriculture extension workers, levels of farmers.
Kawaida ninawatolea wito maafisa wa kilimo kwa ngazi mbalimbali ikiwemo tarafa ndogo kuelimisha wakulima.
For instance, I apply herbicide, maybe my cabbage, maybe my passion fruit control,
Kwa mfano, nikitumia viua vijidudu kunyunyiza kabichi au matunda ya karakara kupambana na wadudu au magonjwa, inanibidi kuchukua muda gani kabla ya kuvuna na kupeleka sokoni?
some of those and pests.
Lakini pia wawafundishe wakulima matumizi ya njia asilia za kudhibiti wadudu, yaani kilimo hai, kama matumizi ya samadi ambapo mtu hahitaji kutumia madawa haya.
How long should I take if I have it in the market? But also they should teach people the natural way of not to apply some of these herbicides. They can apply some of this organic, like the organic manure, not this.
na kuwageukia walaji, akionya kuwa mtu asipokuwa makini anaweza kuingiza sumu mwilini badala ya virutubisho anavyosaka.
But also we encourage people that when you eat fruits from the market, wash them.
Pia tunawahimiza watu wanaponunua mboga au matunda sokoni yaoshe kwa kutumia maji yanayotiririka.
Washing, and we encourage washing in running water. That if at all that some of those challenges maybe that you know, you can put them and wash you wash them thoroughly, and then after they have been washed, then you take them.
Uoshaji huo husaidia kuepuka changamoto hizo ambazo huenda usione kwa macho.
Washing helps cut off even the microbacteria that are things, but also herbicides.
Kuosha pia husaidia kuondoa wadudu wadogo na viua vijidudu. Viua vijidudu ni changamoto kubwa siku hizi na huenda vimechangia katika ongezeko la visa vya saratani.
Issue of those herbicides is a common issue. This is why having these days, they increase the cancer.
Baadhi ya watu hasa walaji wa nguruwe hupenda sana kula mboga mboga mbichi, kwa mfano kabichi. Mwanalishe Mugabe anasema ni sawa, lakini
There are no pesticides, no herbicides. Use the traditional way of manure and all that, and you wash them.
Ingekuwa hamna matumizi ya madawa haya, basi ingekuwa bora kula mabichi.
When you cook them, they die.
Unapochemsha unaua baadhi ya virutubisho visivyopenda joto.
They are sensitive to heat, and some of the nutrients are soluble.
Ni sawa ukiwa unaweza kuyala mabichi, lakini yakiwa yameoshwa vyema ni sawa, kwa sababu unaingiza virutubisho vyote.
So if you can eat them raw, but clean, washed, they are good because when you eat it raw, all the nutrients, you will get it.
na kutoa mawaidha kwa wanayoamua kuzipika.
But we usually encourage them to don't overcook them, just put them when they are about to get eaten, you take them But there are some where you need to boil them to make the palatable eatable.
Ukiamua kupika, tunakushauri kutopika sana. Ni tu kuchemsha kidogo, ingawa tunafahamu kuwa kuna baadhi ya mboga mboga zisizolika bila kupikwa.
Also, others encourage them to put on top of food where you steam, because when you steam it, some of those nutrients, you preserve them.
Mara nyingine unaweza kuzifunika tu juu ya chakula unachopika ili uhifadhi virutubisho hivyo.
Ni hayo msikilizaji, kutoka huku Uganda. Katika ufuatiliaji wangu kuhusu matumizi ya viua vijidudu katika wilaya ya Hoima, nimebaini kuwa wengi hawafahamu hatari iliyopo, ingawa wanatambua wito wa kula mboga na matunda.
Na sasa katika mashinani tuungane na Yahya mwenye umri wa miaka 14 akiwa Dohaguba, Somaliland, ambaye ameweza kuhudhuria shule kwa mara ya kwanza kwa sababu ya majukumu ya kuchunga mifugo.
Carruurtayda yaryar la celiyo xoolaha anigoo ka hela farxad.
Napenda sana kuchunga mifugo wetu nikiwa na wadogo zangu. Tumekuwa tukifuga mifugo kwa karne nyingi.
Waxaanu dhaqanaa xoolaha qarni ilaa qarni.
Sisi ni wafugaji. Ninapenda kutumia fursa ya kwenda shule na niitumie kubadilisha maisha yangu. Ninapenda hisabati, sayansi na Kiingereza.
Waxaanan jecelahay Ingiriishka iyo xisaabta iyo sayniska si aan aqoontayda ugu kordhiyo oo aan wax u barto oo aan u anfaco dadka iyo dalkaygaba.
Ninataka kuongeza maarifa yangu, niwe msomi, nisaidie jamii yangu na nchi yangu. Shukrani Yahaya kwa ujumbe huo na tunakutakia kila la heri. Na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.